Kwa kawaida kila mwaka kunakuwa na sherehe za kuadhimisha kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na nitumie nafasi hii kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Imekuwa ni serikali pekee ya aina yake ikiwezekana nadhani duniani ambayo imeweka siku maalum ya kuadhimisha mazazi ya Mtume, na siku hiyo imekuwa ni holiday, ni siku ambayo watu wanapumzika, hawaendi makazini, kutambua heshima na thamani ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sisi tunaamini kwamba nchi au mji au mahala anaposwaliwa Mtume na kusifiwa na kutangazwa, mahala hapo hapaingii fujo. Kwa hiyo ni imani yetu kwamba hata amani na utulivu uliopo nchini kwetu ni kwa vile nchi yetu ya Tanzania imeendelea kutambua heshima ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa mtakumbuka maulidi ya taifa ilifanyika Korogwe mkoani Tanga, ilifanya kitaifa. Kwa kawaida mikoa nayo inafanya maulidi za kimkoa. Kwa natangaza rasmi mbele yenu waandishi wa habari, na mtusaidie kufikisha jambo hili kwa umma wa Watanzania kwamba maulidi hayo yatafanyika tarehe 27 ya mwezi huu wa 9 mwaka 2025. Eneo itafanyikia wilaya ya Ilemela. Imechaguliwa, huwa tunakwenda kwa wilaya. Wilaya ya Ilemela imechaguliwa kuwa ndio wilaya itakayopokea maulidi kimkoa. Na kwa kuwa maulidi ya kimkoa itafanyika mahala hapo katika eneo linaloitwa Pasiasi, katika msikiti unaoitwa Allah Karim, kuna uwanja mkubwa pale. Kwa hata shughuli za kufunga ile dua yetu, shughuli za kufunga dua yetu ambayo itaanza tarehe 22, 23, 24, 25, ile siku ya Alhamisi ambayo tutakuwa tumefunga, tutakwenda kumalizia pale kwenye uwanja wa Maulidi, na shughuli hiyo itaanza baada salati kabla ya salati al-asr, kuanzia saa 9 kutakuwa na visomo mpaka maghrib na tutafuturu hapo. Lakini kesho yake Ijumaa tutapumzika, kwa kutakuwa na matukio mbalimbali, mihadhara, mawaidha na kadhalika, mambo ya usafi, kujitolea damu na kadhalika, ili tarehe 27 itakuwa ndio kilele cha kuadhimisha mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hii ni fursa adhimu ya kumsifu na kumwenzi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kujifunza mafundisho ya dini na maadili ya Kiislamu, kujenga mshikamano na mshikamano wa Waislamu wa mkoa wetu. Kama ile shughuli itawaleta watu mbalimbali, na waomba Waislamu wote waendelee kudumisha mshikamano na kushiriki kwa wingi katika tukio hili la baraka. Lakini pia kwa yule mwenye uwezo wa kusaidia maulidi haya ya kimkoa kwa ukubwa wake, kwa sababu yatawaleta watu kutoka wilaya zote. Lakini pia tunataraji kuwaalika na tumeanza kuwaalika baadhi ya Waislamu na wasio Waislamu kutoka mkoa wa Mwanza na nje ya mkoa wa Mwanza, kwa maana mikoa ya kanda ya Ziwa, kanda ya Magharibi, lakini na Tanzania kwa ujumla.